Kesho yake mnasikia kwamba tunasikia mwimbaji mwenzetu wa sauti ya tatu ameteleza. Unatelezaje? Ushaambiwa moto upo. Hamjambo lakini? Hamjambo?
Hatujambo.
Hamjambo?
Hatujambo.
Kwa Mission Refocus inamhitaji anaitwa Mkristo huyu afanye mahusiano yake na Mungu kila siku. Na unajua utapofanya mahusiano yako na Mungu kila siku moja, itakusaidia wewe mwenyewe kushikamana na Mungu wako. Sasa hivi kuna lugha nyingi sana, nimekwazwa, wameniumiza, naacha kwaya yao, naacha kanisa lao. Ukirudi hawa watu hawa hawajafocus, maana kama hawana mahusiano na Mungu wao. Wale ambao wana mahusiano na Mungu wao, hakuna siku unasikia kwamba wamekwazwa. Ukimkwaza hapa, anarudi chumbani kwake. Mungu, katika hili unataka kunifundisha nini? Na hapo ameshaomba, amemaliza. Sasa hivi makanisa yetu mengi sana yamekuwa kuwa ni makanisa, yaani sio makanisa, yamekuwa ni mahakama. Mchungaji, sasa hili swala limekaa vizuri, nataka linyoke. Mimi hii, unajua mimi amenifanyia, akanifanyia, akanifanyia, akanifanyia. Haya, unakuta naye mchungaji au mzee wa kanisa naye hajafika kwenye mission, huyu naye mzee zake na rafiki yake anakuambia kwamba hii swala liache, nyinyi watu wazima acheni utoto. Kesho yake na wewe mbele kwa mbele umeacha kanisa. Lile kanisa lina wenyewe, alijawa na wenyewe, isipokuwa kwamba hauna mahusiano na mwenye kanisa. Kwa hiyo tunawatia moyo, Mission Refocus ni habari ya kufanyaje? Kwenda kwenye ibada, na kwenye ibada unakwenda kumwabudu Mungu, uendi kuabudu Warumbe. Changamoto za Warumbe, mwache Warumbe nazo, tutakuja kuona hapa baadaye. Maana unajua mimi nimewahi kutembelea mtu mmoja mwaka mzima hajala meza ya Bwana nikiwa nachunga na muoji, kwa nini huli meza ya Bwana? Anasema kwamba mimi shemasi fulani na fulani mpaka watakapoacha uongozi siwezi kula meza ya Bwana iliyopikwa na fulani. Kwa nini mchungaji? Nikieleza hapa hivi au utaniamini wewe, mimi mpaka hao wamalize zamu yao ndipo nitakula meza ya Bwana. Sasa nikamuuliza kwamba ikitokea tena mwakani tena wakitanguliwa, wema ni ule ule, sili meza ya Bwana. Nataka kuwatia moyo habari hii. Ndio maana Yesu alishatuambia, akatuambia kwamba kaeni ndani yangu nami ndani, kitabu cha Yohana 14 na mstari ule wa 5. Kwa Yesu alikuwa aongelei ziara ya muda mfupi kwake, bali maisha ya kudumu. Mission Refocus inatuhitaji washiriki kila mmoja ajenge mahusiano yake na Mungu. Hebu nyie fikirieni, ikiwa baba mwenye familia amejenga mahusiano yake na Mungu, amekaa ndani ya Yesu, mama ndani ya Yesu, niambieni watoto wapi? Ndani ya Yesu. Si kanisani pamekuwa ni mahali pa furaha na mahali pa amani kweli kweli. Sasa kwenye habari hizi ambazo Yesu anatamani tuweze kuzifahamu na tuweze kuzielewa, Yesu anatamani sana atufanye sisi kuwa marafiki zake na anataka tuwe na mahusiano na yeye. Sasa anayekaa ndani ya Yesu, utume wake utatokana na uwepo wa Mungu maishani mwake. Sasa hivi sasa, kwa nini ushuhudii mchungaji, unajua ninaogopa namna ya kwanza. Si unaogopa namna ya kwanza. Maana yake ni kwamba kuna kahusiano kako akajakaa sawa. Kwa hiyo tatizo kubwa katika utume sio ukosefu wa program wala sio ukosefu wa mipango, isipokuwa swala moja tu ni kwamba tunakosa uwepo wa Mungu maishani mwetu. Kanisa linaweza kuwa na shughuli nyingi kabisa, likawa na nguvu kidogo ya kiroho, lakini anasema hivi, mission without communion become activity without spiritual power. Yaani ikiwa tutaenda kwenye utume bila muunganiko halisi na Mungu, maana yake ni hii, tutaenda kule tunakoenda, lakini hatutatakuwa na nguvu za kiroho. Na ndio maana sasa Mission Refocus inakuhitaji moja, neno la Mungu. Namba mbili.